Bwana, kama unadai kwamba unamfahamu ZAIYLISSA, mimi naweza nikasema kwamba bado humfahamu vizuri. Unahitaji darasa la miezi 3 ama miezi 4 kuelekea hapo ili kumfahamu vizuri huyu mwanadada ni nani, kwa sababu kila siku inavyozidi kuendelea tunajua karakta mpya ya huyu mwanadada ZAIYLISSA. Sasa ZAIYLISSA bwana, kwa sasa ameweza kukichafua huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa ni baada ya kuvuja voice nyingi sana za Haji Manara akionyesha kumsema GSM Ghalib, lakini pia alionyesha akimsema ALI KIBA kwamba one time ALI KIBA anaimba ngoma ya utu, hajui kwamba kuna mtu huku anadondosha mawe mazito kabisa kwa Masava, anadondosha mizigo mikali ambayo inakwenda duniani. Kama tunavyojua wote kwamba kuna voice fulani hivi ilikuwa imevuja ikiwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ikisikika sauti ya Haji Manara akimsema ALI KIBA kwamba anaimba ngoma za kawaida, then watu wake wanamsifia kwamba anabana pua, ana sauti nzuri na vitu vingine kama hizo hapo, wakati kuna watu wanadondosha mawe mazito kabisa, wanadondosha ngoma za kina Komasava. Aliweza kumkandia sana pale akionyesha kwamba amchizi hakuna kitu chochote ambacho anakifanya katika game. So ile voice bwana ilivyotembea sana, watu wengi walikuja kusema kwamba zile ni voice ambazo zimevujishwa na mwanadada ZAIYLISSA. Moja katika michongo ambayo ilikuwa ni kama mwanzo wa vurugu nzito sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi nataka nikwambie ni kitu gani ambacho kilifuata baada ya ZAIYLISSA kuhisiwa kwamba ameweza kuvujisha voice zile pale. Kitu cha kwanza kabisa, ZAIYLISSA alikuja kujibu kupitia page yake ya Instagram akionyesha kabisa kwamba huu mchongo umemgusa kwa namna moja au nyingine, tena kwa asilimia kubwa sana. Let's go tukaone ni kitu gani ambacho ZAIYLISSA aliweza kufunguka kutoka pale kupitia page yake ya Instagram akimgusia Haji Manara na michongo yote ambayo inamgusa ikihusiana na hizi voice ambazo zimeweza kuvuja. ZAIYLISSA alianza kusema kwamba unavyosema mimi ndo nimekurekodi na kuuza ili nipate kodi, Allahu Akbar, akionyesha kwamba anaapa kwa kiapo kizito kabisa kwa sababu amemhusisha Mungu hapo. Mbona simple tu, technology imekuwa sana nowadays. I'm ready kwa gharama yoyote ile. Tufuatilie hizo voice zimetoka kwa nani. Usitaki kunitia ubaya mpya, mara hivi mara vile, sitaki kiukweli. Yaani unavyoiongelea hiyo talaka azifu nilikuwa nataka sana hiyo ndoa. Bro, wewe shahidi kutwa ulikuwa unalalamika kuwa na kudai talaka kama wimbo wa taifa, na ni kweli kuishi na wewe yahitaji mtu jasiri sana. Sasa kama umesikia hapa, ZAIYLISSA ameweza kufunguka vitu vingi, mimi nakwambia bado. Alikuja kufungua peji nyingine tena akasema kwamba kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote hasa lilikuwa ni lengo langu, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mno. Akaonesha mikono miwili juu kusema kwamba amezidi sasa Haji Manara. Akaendelea kusema kwamba please, hebu naomba uniache tafadhali, mimi sio mwanamke wako wa kwanza, mpaka umefika umri huo una ndoa 6 na mahusiano yasokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe isiwe tena nongwa na kunifanya shimo la takataka kuja kutupia kila uchafu wako. Akaonesha mikono miwili juu, akaonesha kwamba hataki kitu kama hiko tena kiweze kutokea. ZAIYLISSA ni kwamba dukuduku lake bado lilikuwa halijakata. Akafungua peji nyingine tena akasema kwamba hebu niache basi, akaonesha mikono miwili juu, kama nimeondoka na figo lako kitu gani kwani? Akaonesha alama nyingi sana za kueleza. Sihusiki na hizo voice kukurekodi, alafu usichokijua unajiweka kwenye kona mbaya mno. Una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah, nimetoka kwenye chuki za watu ambazo zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu, umri ushaenda. We kila mtu kwako ni mbaya, kila mtu agombane tu na wewe, jitafakari. Na hiyo hapo ni peji nzito kabisa, ikiwa ni bado anaendelea kumchana Haji Manara, lakini ni bado hakulizika. ZAIYLISSA alikuwa na dukuduku kweli kweli. Alikuja akasema, nilikuwa busy kuhudumia wageni, hiko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu, nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20 uje useme ZAIYLISSA mimi ndo nimekurekodi. Ah, tafadhali bwana, mimi ningetaka kukurekodi na kufanya unavyosema, wewe ungeshachanganyikiwa. Mbona hayo watu walioyasikia madogo sana na yajua mangapi? Hivi niamue kabisa kuuza habari zako, wewe utakimbia nchi wewe, mbona pale hujaropoka? Na hapa ZAIYLISSA alikuwa anaonesha kabisa kwamba Haji Manara kuna sehemu alikuwa akiropoka zaidi ya hapa. Je, ni sehemu gani? Alikuwa anaongelea kuhusu nini na ni kitu gani ambacho alikuwa anakigusia kutoka pale? ZAIYLISSA ndo anajua. Anasema kwamba angetaka kuvujisha ama angetaka kumrekodi, angeweza kurekodi nyingi sana. Let's go tukaone kitu kingine alikuja kufunguka kuhusu nini. Alisema kwamba haya tuseme mimi ndo nimekurekodi na alokutuma useme watu ni nani? Tena ulivyo huna uoga wala ihsani, uchagui ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki.
Kamdomo. Na hapa alikuja kugusia kwamba kamdomo ka Haji Manara kanamponza, anakuja kugusia mpaka watu ambao wanampa riski. Yaani hapa akimzungumzia GSM Ghalib ambaye ndo mtu ambaye tunasema kwamba alikuwa anamshikilia Haji Manara kwa asilimia kubwa sana. Alikuja kaendelea kusema kwamba case closed, naomba kila mtu aendelee na maisha yake, tusifatane fatane. Umezidi bwana. Na uache kupigia pigia watu wangu simu kutwa kunisubiria, wanakurudisha huku. Umekuta tu watu hawana huo uswahili, ungesutwa kila siku. Kazi na umri bana. Na hapa alikuwa akimuonesha Manara ya kwamba kila kazi inaendana na umri, kwamba zile michongo za kuwasema watu, zile michongo za kuzungumzia maisha ya watu, zile ni michongo za uswahilini na anatakiwa kuziacha, kwa sababu ingekuwa ni bado watu wana zile kibao kata na vitu vingine kama hizo hapo za kusuta watu, ingesemekana kwamba Haji Manara bwana wangembambanya na vitu vingine kama hizo hapo. So huu mchongo ulikuwa ni mzito sana, kwamba Zaylissa ameweza kufunguka vitu vingi sana, kwa sababu alikuja kufunguka peji kama 5 hivi akimzungumzia Haji Manara na michongo yake, akifunguka the way ambavyo alishindwa kukaa pale ndani, lakini pia the way ambavyo aliweza kushtumiwa na mchongo wa kuvujisha hizi voice ambazo kwa sasa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Unahisi ni kweli inawezekana Zaylissa ndo ambaye aliweza kuvujisha hizi voice kwenye mitandao ya kijamii? Na kama ni kweli, mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.